Taswira.
Ikiwa ni Ijumaa Oktoba 4 mwaka 2024, kukumulikia matukio ndani ya taswira. Jina langu ni Betha Ntandu. Watu wanne wamefariki dunia na wengine 15 kujeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Capricorn lenye namba za usajili T60 DJR iliyokuwa ikitokea jijini Dar es Salaam kuelekea Arusha kupata ajali baada ya kuacha njia na kupinduka eneo la maili 10 barabara ya Segera Korogwe jijini Tanga. Akithibitisha kutokea ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoani Tanga ASP Almachius Mchunguzi amesema ajali hiyo imetokea jana majira ya saa 7:30 usiku ambapo basi lilikuwa likiendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina la Julius Mushi mwenye umri wa miaka 43, mkazi wa jiji la Arusha.
Tarehe 3 mwezi wa 10 2023 majira ya saa 7:30 usiku katika barabara ya Segera Korogwe katika eneo moja ambalo wanaita maili 10 ambako ilitokea ajali ya basi ya kampuni ya Capricorn ambayo lina namba T 605 DJR. Hili gari lilikuwa linaendeshwa na Julius Mushi, ana miaka 43. Huyu ni mkazi wa Arusha. Ajali hiyo ilitokea baada ya hilo gari kuacha njia na kupinduka. Taarifa za ambazo tulizipata muda huo tulifuatilia, lakini mpaka sasa hivi ambao wamefariki kutokana na ajali hiyo ni watu wanne ambao wanaume ni watatu na mwanamke mmoja, na majeruhi wako 15 ambao wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Magunga, lakini na wengine wamepelekwa hospitali ya Bombo, hospitali ya rufaa Bombo kwa ajili ya matibabu zaidi. Hizo ni taarifa za awali ambazo tunazo mpaka saa hizi. Kuna baadhi ya majeruhi wanaendelea vizuri baada ya kufanya check up ya madaktari, wanaendelea vizuri, wana michubuko na maumivu ya aina fulani, lakini wale wengine ambao kidogo hali zao zinahitaji uangalizi zaidi ndio wamepelekwa katika hospitali ya Bombo kwa ajili ya kufanya check up zaidi.
Kamanda Mchunguzi ametoa onyo kwa madereva kufuata sheria za barabarani nyakati zote na kuchukua tahadhari na kuheshimu sheria za usalama barabarani kuanzia mwanzo wa safari hadi mwisho wa safari ili kuondoa ajali zisizo za lazima.
Ni wakati wote tunawataka madereva waendelee kuzingatia sheria za usalama barabarani, lakini na kuchukua tahadhari. Tunasema ule udereva ambao unachukua tahadhari wakati wowote. Kwa hiyo madereva waendelee kuheshimu sheria za usalama barabarani, waendelee kuzifuata, kwa sababu kuto kufuata sheria za usalama barabarani mara nyingi ndio inapelekea tunapata haya madhara ambayo yanatokea, watu wanapoteza maisha, lakini vile vile tunapata majeruhi ambayo yangeweza kuepukika.
Kijana mmoja wa kijiji cha Muhitiri wilaya ya Ikungi mkoani Singida aliyefahamika kwa jina la Frank Joseph mwenye umri wa miaka 28 anadaiwa kuuawa na askari wa jeshi la akiba kwa kupewa mateso mbalimbali katika ofisi ya mtendaji wa kijiji hicho ambako alikuwa ameshikiliwa na mtendaji wa kijiji hicho kwa tuhuma za kupigana na mwenzake. Baadhi ya ndugu kwenye mazishi ya kijana huyo ambaye sasa ni marehemu wanadai kuwa nguvu kubwa ilitumika wakati wakienda kumkamata Frank.
Nchi.
Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Hili tukio sio la kwanza kufanyika hapa Mwintiri. Wamepigwa wengi tu, wameumizwa wengi tu, na mpaka sasa hivi ni vilema wengine. Sasa haya maisha tutaendelea paka lini? Paka lini haya maisha tutakuwa tunaenda paka lini? Tunamuogopa nani?
Tabia hii ya kupiga wananchi tuliletewa polisi wa kata ambaye anaitwa polisi jamii. Mtu akikutwa na kosa ananing'inizwa kichwa chini miguu juu, na ndio migambo wamefuata hiyo.
Nesi akawaambiaje, mbona huyu mtu wa majeraha hayawezi akamuua? Mwisho wa siku akaamua kumvua suruali, kuangalia pale kumfunua, wakakuta kwamba amechokonolewa na miti kwenye sehemu zake za nyuma.
Niliingia kwenye wakati wanafanya postmortem. Baada ya kumaliza lile zoezi pale, majibu yaliyotolewa Wakasema huyu marehemu ambaye ni Frank Joseph Mnyaru, wanasema ni severe pain and severe torturing.
Akithibitisha kutokea tukio hilo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani Ikungi ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo Thomas Abson amekiri kutokea tukio hilo na kusema watu watatu wanashikiliwa na jeshi la polisi akiwemo mtendaji wa kijiji hicho Joakim Marco Chaba pamoja na askari wawili wa jeshi la akiba.
Asubuhi ndio nikapata taarifa ya jeshi la polisi kwamba kuna mtendaji wa kijiji cha Mwintiri na askari wa jeshi la akiba wanatuhumiwa kwa kosa la mauaji. Unaona, zungumzo leo na mkuu wa jeshi la polisi wilaya OCD Kumburu, na bado uchunguzi unaendelea kujiridhisha zaidi. Kwa hiyo nimemwachia endelee, wakanipa taarifa kutokana na uchunguzi wao. Jumla ni watu watatu akiwa mtendaji wa kijiji hicho. Kwa maana hiyo jeshi la akiba walikuwa wawili, mtendaji peke yake.
Jeshi la polisi mkoani Katavi linawashikilia watuhumiwa 78 kwa tuhuma za makosa mbalimbali ya uhalifu ikiwemo mauaji ya Osura Andrew mwenye umri wa miaka 71 yaliyotokea kijiji cha Kapalamsenga, halmashauri ya Tanganyika. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Katavi Kasta Ngonyani amesema watuhumiwa watatu kati yao ni waganga wa kienyeji maarufu Kamchape ambao alimpa dawa ya kienyeji mwanamke huyo wakimtuhumu kuwa anajihusisha na imani za kishirikina. Kamanda Ngonyani amesema matukio mengine mauaji yaliyotokea mkoani Katavi yanasababishwa na imani za kishirikina pamoja na wivu wa kimapenzi. Hata hivyo, kamanda ametoa rai kwa wananchi kutojichukulia sheria mkononi iwapo watakosewa na watu wengine.
Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi limefanikiwa kuwakamata jumla ya watuhumiwa 78 wanaojihusisha na matukio ya uhalifu na watuhumiwa watatu wamekamatwa kuhusika katika tukio la mauaji ya Osura Andrei miaka 71 mkazi wa Kapalamsenga Karema baada ya kunyweshwa dawa ya kienyeji inayosadikia kuwa ni sumu na waganga wapiga ramli chonganishi. Tulipata taarifa kwamba kuna watu ambao bado wanajihusisha na masuala ya kamchape. Kwa hiyo ni familia ambayo familia zipo mbili, upande mmoja wakaamua kwenda kumchukua mganga wa kienyeji na kumleta nyumbani, ambayo huyo mganga kienyeji alichukuliwa na mtu mwingine mwanandugu. Baadaye wakasema kwamba kuna mama mmoja ambaye anajihusisha na vitu ambavyo sio vizuri, kwa hiyo wakampelekea, na mtoto wake wa kiume akauliza, huyu amekuja kufanya nini? Akajibiwa kwamba hamna shida, kuna maswala tu. Basi yule kijana akawa ametoka, lakini baadaye mamake mzazi akamwambia, nimepewa dawa kunywa, najisikia vibaya. Kwa hiyo yule kijana alishiriki kwenda kuwakamata wao, alitoa taarifa polisi, wakashirikiana na huyo kijana kwenda kuwakamata wale waganga, nao waganga tayari wameshafikishwa mahakamani na kesi inaendelea. Mkoani kwetu Katavi, mauaji yote yanayotokea ni kwa ajili ya ramli chonganishi, wivu wa kimapenzi. Yaani ramli chonganishi ndio kubwa zinazopelekea mauaji kwenye wilaya mbalimbali hasa ya Mlele na Tanganyika.
Jeshi la polisi mjini Magharibi Unguja linashikilia watu 7 kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya watu wawili kwa nyakati tofauti ndani ya mkoa huo. Kamanda wa polisi mkoa wa mjini Magharibi Unguja, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Richard Tadei Mchomvu ameeleza hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Mwembe Madema. Amesema tukio hilo la mauaji limepelekea kukamatwa kwa watu watano. Kutokana na sababu za kiupelelezi majina yao hayakuweza kutajwa, ambapo watu hao wanadaiwa kuhusika katika tukio la mauaji lililotokea Septemba 6 mwaka huu eneo la Kisakasaka majira ya saa 2 asubuhi, ambapo mtu aliyefahamika kwa jina la Kambalagura Magula Chungwa alikutwa amefariki baada ya watu hao kumchukua kwa ajili ya kutaka kumwibia fedha. Amelitaja tukio jingine la pili la mauaji la Septemba 20 majira ya saa 11 alfajiri, ambapo kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Idarus Masud Omari aliyetuhumiwa kwa wizi wa pikipiki alidaiwa kupigwa na wananchi wenye hasira kali hadi kufa na mwili wake kukutwa eneo la Mombasa kwa Mchina Zanzibar, ambapo watu wawili wanashikiliwa na polisi kuhusika na tukio hilo. Mahakama ya wilaya Momba mkoani Songwe imemhukumu miaka 30 jela Bahati Sichalwe mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa kijiji cha Chiwanda wilayani Momba kwa kosa la kumbaka bibi wa miaka 79 na kupelekea umauti. Mkuu wa mashtaka wilayani Momba Simon Pelesi amesema kijana huyo Bahati amehukumiwa kwa kifungu cha 131 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu marekebisho ya mwaka 2022 baada ya mahakama kujiridhisha pasina shaka kwamba alitenda kosa hilo Oktoba 9 mwaka uliopita katika kijiji cha Chiwanda na kufikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Oktoba 19 mwaka jana na kufunguliwa kesi namba 201 ya mwaka 2023 ambapo hukumu yake imetolewa jana Oktoba 3. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamshikilia mtu mmoja aliyetajwa kwa majina ya Daudi Matola, mkazi wa Kimara, ambaye ni dereva akiwa na wenzake wawili kwa tuhuma za wizi wa madini aina ya shaba, yaani copper cathode, yaliyokuwa yakisafirishwa kutoka nchini Kongo kwenda bandari ya Dar es Salaam. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Jumanne Muliro ameviambia vyombo vya habari jana kwamba tukio hilo limetokea Agosti 7 mwaka huu, ambapo mtuhumiwa Matola na wenzake wakiwa na gari lenye namba za usajili T882 DQK aina ya Benz likiwa na tela lenye namba za usajili T884 EEE mali ya kampuni ya FAA Trucks walituhumiwa kutenda kosa hilo na kisha kulitelekeza gari.
Katika ufuatiliaji wa kazi hiyo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemkamata mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Twaha Salum, ana umri wa miaka 53, na wenzake 7, wakiwa ni watu ambao wamekuwa wakijihusisha mara kadhaa na utoboaji wa mabomba ya mafuta, lakini mabomba haya ya gesi ya kwenye kampuni ya Oryx na kuiba bidhaa ambazo zinakuwa zinasafirishwa kwenye miundombinu hiyo. Watuhumiwa hawa wamehojiwa kwa kina, ushahidi umekusanywa na watafikishwa kwenye mamlaka zingine za kisheria kwa hatua zaidi za kisheria.
Katika tukio lingine, Kamanda Muliro amesema jeshi hilo limemtia nguvuni Twaha Salum akiwa na wenzake 7 kwa tuhuma za kuhujumu miundombinu ya bomba la gesi ambalo linasafirisha nishati hiyo kutoka bandari ya Dar es Salaam kuelekea maeneo mengine.
Aidha, katika kipindi hicho wamekamatwa pia watu watatu, akiwemo mtu aliyefahamika kwa jina la Daudi Matola. Huyu ni dereva wa magari makubwa yale yanayosafirisha shaba kutoka nchi jirani. Amekamatwa yeye na wenzake wawili kwa kujihusisha na wizi huu wa madini hayo ya kopa yanayotoka nchi jirani kuja kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Wakisha iba wanatelekeza magari yale ambayo yalikuwa yamebeba. Moja ya tukio kati ya matukio ambayo tunayafuatilia sana lilitokea tarehe 7 mwezi Agosti mwaka huu wa 2024. Huyo dereva niliyemtaja akishirikiana na wenzake akiwa na gari namba T.
Mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa anayetokana na Umoja wa Wazazi Jumuiya ya CCM Mahamudu Abu Juma amesema jamii ina jukumu la kukemea vitendo vyote vya mmomonyoko wa maadili ili kulinda mila na desturi pamoja na maadili ya Kitanzania ambayo sifa kubwa ni uchapakazi, umoja na mshikamano. Mkuu wa wilaya ya Kahama Mbone Muhita akiwapa ushauri wanafunzi wa shule ya sekondari Chambo iliyopo jimbo la Ushetu mkoani Shinyanga juu ya namna ya kupinga unyanyasaji na ukatili wa kijinsia ambao wamekuwa wakifanyiwa watoto. Hatua hiyo ya mkuu wa wilaya Mbone inakuja baada ya kukagua mradi wa ujenzi wa bweni la wasichana katika shule hiyo katika ziara ya katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Ally Hapi pamoja na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi CCM akiwemo mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa anayetokana na Umoja wa Wazazi Jumuiya ya CCM Mahamudu Abu Juma.
Don't touch hapa kwangu, don't touch hapa kwangu, don't touch hapa kwangu, don't touch. Don't touch hapa kwangu, don't touch hapa kwangu. Ndio.
Mtu akianza kutaka kushikashika hapa,
don't touch.
Akitaka kushikashika huku,
don't touch.
Akitaka kushikashika kule,
don't touch.
Peleka taarifa kwa mwalimu, sawa?
Ndio.
Nyinyi watoto wa kike mna kazi moja tu kwa miaka hii, ni kusoma. Ni kufanya nini? Kusoma. Usikuone unapoteza muda kujipamba, unapoteza muda kufanya nini? Kujipamba. Muda wa kujipamba upo, ukifika miaka 21 umekuwa binti, umekuwa nani?
Kufikia hapo ni tamati ya Taswira, msikilizaji. Mimi ni Betha Ntandu.
Taswira.